Nyie si mmekuwa.
Hivyo dada jamani.
Ah, nendeni mkaanze maisha yenu. Mimi leo siwataki hapa kwangu. Wewe si mmejimudu sasa hivi mmeshakuwa mkubwa.
Tutaenda wapi sasa hivi sasa? Unatufukuza tuende wapi sasa? Au mimi niende wapi? Eh? Na ndugu hapa mjini.
Dada basi tusamehe basi. Yote ambayo nani yalitokea basi tusamehe. Hatutarudia tena.
Leo mtajua pa kwenda. Nendeni nyie mshakuwa watu wazima, leo ushakuwa mtu mzima. Nendeni kila mtu akaanzishe maisha yake. Full stop.
Unatufukuza hapa tuende wapi? Eh?
Jamani dada, tusamehe tu bure basi tusamehe.
Leo ngoja niwaonyeshe.
Basi wenyewe sasa dada jamani. Eh dada.
Tokeni nje, tokeni, mimi siwataki hapa kwangu.
Dada jamani, basi tufanyie hivyo dada jamani.
Mmeshakuwa, nendeni huko. Nyie si mmeshakuwa.
Tunaenda dada jamani, hapana dada jamani.
Nendeni mkaanze maisha yenu, si mmeshakuwa.
Tunaomba urudishe nguo zetu ndani. Tutapeleka wapi nguo? Hata begi yenyewe hatuna. Mabegi ushafungia ndani, ushakataza, ushatunulia wewe. Tunaomba kwa hili. Tunaomba huku sasa ya mwisho tu tuishi kwa mwisho. Tunakuomba dada yangu.
Mama anafariki, mjomba aliwakataa yule. Leo hii mnaenda kwa mjomba, mnaenda kufanya nini? Mnajua mimi na yule tumetoka wapi? Mpaka leo hii mmekuwa nyinyi. Afu leo mnaniletea upumbavu tunaenda kwa mjomba, sijui mjomba huyo anatembea na yule. Tena mkome, leo siwataki hapa kwangu.
Tunaenda wapi sasa dada? Basi tusamehe basi dada.
Tena mmenichanganya, sitaki upumbavu. Nendeni.
Nani dada jamani.
Washenzi. Pumbavu nini? Watoto nawalea tangia walipokuwa wadogo, leo hii mimi wananiletea dharau hao. Tena nendeni kwa mjombeni huyo mkaishi naye akawalee huyo huyo, wapumbavu nyinyi.
Sisi tunaenda wapi sasa dada jamani? Eti kaka. Sisi tunaenda wapi sasa jamani sisi?
Wajinga nyinyi. Leo tutaonana hapa.
Kaka unafikiri sisi tunaenda wapi sasa?
Twende tu kwa mjomba wetu, tukamweleza tu kweli kama ilivyotokea huko. Hatuwezi kufanya chochote kwa sababu mtu mwenyewe hatuelewi. Unaelewa? Twende tu huko.
Mimi nilikataza usimwambie mjomba. Unaona sasa dada kule katufukuza. Sisi ndio tunaenda wapi sasa hivi?
Tena kaa kimya. Wewe umeona dada amefanya vizuri leo. Hebu twende kwa mjomba huko.
Tunaenda kwa mjomba. Tubaki na dada hapa hapa. Na mjomba.
Asante Kivyere, si unajua hapa ni nyumbani.
Mimi hapa nimekuita na jambo moja kubwa sana ambalo nataka tujadili kuhusu watoto wetu. Sijui umesikia kuhusu matatizo.
Matatizo gani Kivyere? Kuna shida gani?
Tatizo kuhusu watoto wetu. Mwanao ameanza kumnyanyasa mwanangu. Imefikia hatua sasa hivi ana mwanamke mwingine nje.
Hey, ana mwanamke ana kibada nje. Hey, mtoto.
Sishangae mwanao ana mwanamke mwingine nje, tena anamhudumia, na mimi sitokubali hata mara moja mwanangu ateseke. Ndio maana nimekuita hapa tujue tunafanya nini.
Sasa Kivyere, usikasirike. Kama ana mwanamke nje, mimi nitaji tuwaite watoto hapo wote, maana usisikilize upande mmoja tu, labda wa binti au mimi nisikilize wa kiume. Wewe tuwaite watoto wote tujue tatizo ni nini, kwa sababu la sivyo hao watoto watatufanya tugombane.
Sawa Kivyere, nimekuelewa. Itabidi tuwaite hawa watoto tujue nini tatizo, maana siwezi kukubali mwanangu kuwa na huzuni kila wakati. Tunaweza tukagombana kwa ajili ya hawa watoto.
Mimi nitakataa mpaka kesho. Mwanangu nimemlea katika misingi ya imani na nimemzaa mtoto nikiwa mdogo sana, kwangu ni kama rafiki.
Mimi sitaki mjadala. Mimi nimekuita hapa ili kuhusu hili tatizo la watoto wetu. Sasa wewe kama mzazi mwenzangu utajua tutafanya nini.
Nashukuru kwa kunielewa. Tutaita hawa watoto, tutazungumza nao.
Ndugu yangu, zingatia haya maneno niliyokuambia, tusije tukagombana na tukafika mbali.
Haya Kivyere, usijali, usiwe unakasirika jamani. Wewe tena kaja watoto wataongea nao tu.
Umekuwa adimu, unakuja mpaka kwenye matatizo nikuite hivi, matatizo ya watoto ndugu yangu.
Ni mambo yamekuwa tu ni mengi rafiki yangu. Nafikiri basi sikupendi. Nakukumbuka sana.
Ona tulivyo na amani, jitahidi sana hii amani watoto wetu wasitupotezee.
Usijali. Mimi na wewe tena. Bwana kwa heri. Jamani wewe naye unazidi kunenepa tu unakuwa chibonge.
Haya bwana, zingatia.
Kwa hiyo watoto. Haya. Haya haya.
Haya.
Deo, angalia kazi ya ndugu yako.
Mbona sielewi message? Imekuwaje?
Ndugu yako amechukua simu yangu mimi, amemtumia mwanaume wake meseji kwenye simu yangu.
Maana mdogo wangu kaamua kuchukua simu kwa ajili ya kutuma hizi message za ajabu ajabu hizi.
Mimi nakuonyaga kila siku unisikii. Mimi nitakuwa siji kwenu sasa kama ni hivyo.
Hebu njoo. Wewe, nani akakwambia unachukua simu za watu unatuma tu message za kipumbavu kama hizi? Eh? Nani yule mtu ulikuwa unamtumia message? Ni nani huyo?
Kaka samahani, nimesahau, nilikuwa namtumia mtu meseji. Samahani kakangu.
Kila siku Deo waga nakwambia kuhusu mdogo wako. Nikija hapa lazima achukue simu yangu atumie watu message. Kila siku nakwambia. Haya, ungezikuta hizo message ungesema za kwangu.
Hivi Jasmine, niongee mara ngapi? Si nishakuzoea tabia? Eh? Nishakuzoea ya mambo. Wewe bado ni mtoto mdogo. Eh? Wajihusishe na haya mambo ya ajabu ajabu. Unatuma tuma message za ajabu ajabu, wewe zinakuhusu nini?
Hivi ujionee huruma kwamba wewe bado ni mwanafunzi eti? Sasa unachokitafuta utakuja kukutana nacho. Endelea. Achana na masuala ya watu wakubwa, ukikua utayakuta tu, hamna shida ndugu yangu. Wifi yangu nataka kupotea, mimi bado nakupenda. Hebu achana na masuala ya watu wazima bana. Alafu ukome kushika simu yangu.
Kuanzia leo mdogo wangu, nikija kukusikia au kuambiwa unafanya hayo mambo, yaani nitajua wewe kufanya, nitafanya kitu kibaya. Naomba uondoke hapa. Toka bwana.
Na wewe kaka vipi bwana?
Eh? Una kiburi eti? Endelea hivyo hivyo. Unachokitafuta utakipata. Watakugeia mimba, utajua mwenyewe utaipeleka wapi hiyo mimba.
Naomba unisamehe my dear. Leo siko sawa. Yaani dada yangu ananichanganya sana akili. Naomba tu nisamehe kwa hilo.
Deo, haya mambo uzingatie. Yule ni mke wa mtu anakuchanganya kichwa. Huyu naye ni mwanafunzi anakuchanganya kichwa. Usipokuwa makini hautakuwa unanikumbuka hata mimi. Kuwa makini sana.
Naomba unisamehe. Yaani kiukweli swala la dada yangu linanichanganya sana akili. Yaani nakaa nawaza, yaani nashinda kuelewa. Nisamehe tu kwa leo. Naomba unisamehe.
Usijali, hata mimi najua. Mimi mwenyewe ile swala la dada yako mimi mwenyewe nalipambania. Maana mimi yule ni shoga yangu, alafu pia ni wifi yangu. Lazima nipambane kwa ajili ya familia. Hayo masuala niachie mimi hapa. Mimi na shoga yangu tumeshakaa chini, tumeshazungumza tunafanya nini. Hata usiwaze, wewe hata usiumie kichwa. Wewe fanya kazi ya kutafuta hela huko, sio masuala ya wanawake. Hayo masuala ya wanawake achana nayo. Mimi nitapambania hilo swala mpaka dada yako atakaa vizuri na mume wake. Labda sio mimi hapa.
Bwana shemeji, nashukuru bwana nimekutana na wewe bwana.
Niambie. Ndio bwana.
Za masiku kwanza. Mambo yanaenda.
Salama kabisa. Safi.
Sawa. Bwana shemeji bwana, mimi nina jambo ambalo nimesikia kutoka kwa dada yangu. Kiukweli jambo mimi sijapendezwa nalo.
Ndio.
Shemeji yangu, dada yangu kanieleza vitu vingi sana juu yako. Sasa sijui shida ni nini shemeji yangu mpaka unaamua kufanya hivyo. Dada yangu analalamika sana, anaumia sana. Eh? Sasa nikasema siwezi kuhukumu upande mmoja wakati wewe sijakusikiliza. Nikaamua nikutafute ili unieleze angalau, yani kwa urefu kidogo, yani imekuwaje?
Mimi nashukuru bwana shemeji kwa kitu ambacho ulichoniambia. Umeniambia mambo ambayo wewe yanakuumiza sana kuhusu dada yako na mimi hatuelewani, si ndio maana yake?
Ndio.
Mimi bwana, kutokuelewana na dada yako cha kwanza ni jeuri, la pili sio msikivu, alafu la tatu yani amekuwa ni jeuri jeuri jeuri, hakuna kingine. Dada yako huwa ananidharau sana mimi, sawa? Sasa mimi maisha ya dharau, anayekuonyesha dharau na wewe muonyeshe dharau. Sasa ninamuonyesha mimi dharau, ndo kwake inamuuma mpaka na kusimulia.
Shemeji yangu kama anakuonyesha dharau, si ndio? Wewe ulichukua uamuzi gani yani mpaka kufikia hapo? Eh? Kwa sababu kama dharau ndani zimezidi, ina maana wewe kama mwanaume kuna vitu ambavyo umeamua kuvifanya sasa, kwamba hutaki dharau, kwamba wewe usimame kama mwanaume na yeye asimame kama mwanamke. Ni kitu gani ambacho wewe umekifanya sasa?
Mimi sijakuelewa kwamba wewe umetoka kuja nikuhadisia habari nzuri au nikuhadisia habari za dada yako zinavyokuwa vizuri, kwa nini nimefanya dharau? Si ndio maana yake bwana?
Hivi mbona kama nikikuangalia yani appearance yako kuanzia juu mpaka chini sikuelewi? Au unavuta bangi wewe siku hizi?
Shemeji, mimi navuta bangi. Ulishawahi kunishuhudia nafanya hivi?
Ndio.
Wapi?
Ndio wewe bangi unavuta, eh? Si dada yangu alijichanganya nini mpaka anakuja kuchukua mwanaume kama wewe? Wewe unafanya vitu gani? Eh? Mambo gani hayo unafanya? Eh?
Mimi ninapoona bwana shemeji tunakuelekea, Tutakuja kukorofishana kwa sababu yani hapo hapo unaponiambia kwamba mimi navuta bangi. Bangi na mimi wapi na wapi? Alafu kwa nini unanishusha thamani ya mimi kuhusu dada yako?
Bangi unavuta. Na mimi nakwambia hivi, siku nikuta dada yangu umefanya kitu kibaya, nitachokufanya wewe.
Hebu niache bwana, wewe utanifanya nini wewe? Mimi utanifanya nini?
Wewe kufanya nini?
Wewe mimi utanifanya nini?
Mimi nakwambia, mimi nakwambia, mimi nakwambia shemeji.
Wewe mimi utanifanya nini wewe?
Naomba uwe makini na dada yangu. La sivyo shemeji, tutatenganishwa majengo. Mimi jela, wewe mochwari. Sitaki mambo ya ajabu, mambo ya kipuzi kwa dada yangu mimi sitaki. Yaani hiyo nimekwambia. Mheshimu dada yangu kama alivyokuheshimu. Nimemaliza hivi.
Naomba niachie kwanza.
Sikuachii.
Naomba uniachie ili mimi sasa niongeze kodi zangu kuhusu wewe.
Haya sawa. Anakusikiliza.
Sawa?
Sawa.
Umeshaongea kwa kuhusu mimi, sawa? Kwamba mochwari au jela, si ndio? Sasa mimi nataka nikuchane ukweli, bwana shemeji. Mimi sijaoa katika familia yenu kwamba katika manyanyaso kama hayo au dharau kama hizo. Umenielewa vizuri? Ehe, nilikuwa na kuangalia tu jinsi protokola zako unazoziongea za kishamba shamba, ukaniona mimi shemeji boya kweli kweli, si ndio maana yake?
Tuheshimiane. Sawa? Mimi nibaki kuwa shemeji yako na wewe ubaki kuwa shemeji yangu. Umemuona dada yangu. Sawa? Habari za kutishiana amani sijui namna gani, mimi mwenyewe yani unavyoniona ni yani fresh tu. Umeelewa? Yaani utakavyotaka wewe fresh. Ila muheshimu sana dada yangu. Mimi naondoka. Ila nilichokwambia ndio hicho. Yaani kizingatie hicho nilichokueleza shemeji yangu.
Ah, nenda bwana, nenda bwana.
Mambo yote yaishi.
Tuharibia na time tu muda wote. Shemeji, shemeji. Nimeoa shemeji, nimeoa dada pamoja na shemeji.
Karibu sana mwanangu, mbona umekuja muda umeenda?
Mama, kilichonileta hapa ni kuhusu ndoa yangu. Yaani mimi na mume wangu sasa hivi hatuna maelewano kabisa. Yaani nimepeleleza, nimegundua mume wangu anatoka na mwanamke mwenyewe ni Lucy, ndo anatoka na mume wangu. Na nilipopata taarifa niliamua kumfuata huyo Lucy. Nilivyomfuata, yaani majibu alionijibu mama, huwezi amini. Yaani yule binti ana ujasiri mimi mwenyewe sijawahi kuona.
Yaani Lucy huyu huyu ninayemjua mimi?
Huyo huyo mama unamjua wewe, sio Lucy mwingine.
Kwa hiyo Lucy ndio anayeivuruga ndoa yako. Hey, huyu Lucy atanijua.
Nilimfuata huyo Lucy na akanithibitishia kabisa, tena kwa dharau, akathibitisha kabisa kama anatoka na mume wangu.
Huyu Lucy kuna kitu anatafuta. Ulishawahi kumuona mwanangu au umesimuliwa tu? Maana tusije tukafanya kitu hapa kumbe umesimuliwa tu.
Mama, narudia tena kukwambia, nimeambiwa ndio, lakini nilienda hadi kwake kumfuata, kumuuliza na akanithibitishia kama kweli anatembea na mume wangu. Sasa hapo mama, unataka ushahidi gani tena?
Mwanangu, nimekuelewa. Nitamuita huyo mamako mkwe, alafu nitamuelezea. Ila jitahidi mwanangu, vitu vingine uthibitishe kwa macho, kwa sababu watu wengine wanataka tu kuvuruga ndoa yako. Wewe nenda nyumbani, alafu mimi nitamuita, ukweli wote nitaufahamu, alafu nitakupa taarifa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa na ninashukuru. Ila mama, naomba unisaidie, maana ndoa yangu ipo leani, inaelea juu juu. Naomba unisaidie mama, nitetee, maana wewe ndo mtetezi wangu.
Sawa binti yangu, kuwa na amani. Kama ndoa yangu mimi na babako haijatetereka, hata ya kwako itakuwa na amani.